Mashine.
Zima mashine.
Zima mashine. Naomba uzime mashine. Mmeona wote?
Tumeona na
Mmekubali?
Tumekubali.
Haya, sasa tunachokuja kuongelea hapa ni kidogo sana. Kazi kubwa tutakuja kufanya kwenye mashine yako.
Sawa.
Mimi nikija pale naondoka, ninahakikisha una gunia zako 100 za kuanzia kuuza.
Sawa.
Mnayemuona mbele yenu huyu kwanza ni mwekezaji, anatakiwa apewe pongezi na shukrani kubwa.
Ndio. Hongera sana.
Sio rahisi kwa mtu mwingine yoyote akawekeza hela zake zaidi ya milioni 15 alafu akakubali watu waje waone kama nyinyi mnavyoona.
Haiwezekani.
Nimeshaweka mashine nyingi hapa Dar es Salaam, lakini kila niliyejaribu kumwekea mashine anakuwa rafiki yangu sana kabla ya kumwekea mashine. Nikishamwekea, wapo wengine wamenipiga marufuku hata mimi kufika kwenye mashine zao.
Sababu anazalisha vizuri.
Ili mtu anunue mashine lazima aje aone. Huyu yeye alinunua mashine baada ya kuniuliza mimi, bwana, kuna mashine ulizotengeneza ziko wapi? Nikamuelekeza, akaenda kuona kama mlivyokuja kuona.
Sawa sawa.
Ndo akaamua na shida zake na nini, kajinyima, katoa hela yake, nimemwekea mashine hapa.
Je, za mkopo zipo mashine?
Mkopo anawakopesheni jiji.
Sawa.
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 Kwa hiyo hapa nimekuja kuwaonyesha hii, mkifuata na maelezo yangu niliyokwisha waeleza.
Ndio.
Mkaa mmeuona. Mashine ndo hii. Na kingine ambacho nitawaambia cha ziada, sitengenezi peke yangu, hizi mashine zipo nyingi.
Ndio.
Wakenya wanatengeneza, Wachina wanatengeneza na sehemu.
Ndio. Ndio.
Mimi sio mwanzilishi, ila mimi nina uboreshaji na Wahindi wanatengeneza.
Na Wahindi wanatengeneza.
Mashine za Kenya ziko nyingi Dar es Salaam, wananihitaji yani kuna vitu viwili, kuna sinema na uhalisia. Sisi tunafanya uhalisia.
Uhalisia.
Nikikupa ile mashine uliyokuwa unataka ya milioni 2, milioni 3, utacheza na mchezo wa sinema.
Hakuigiza.
Ukiwa na mashine hii, ndio hiyo niliyokuwa najidai mbele yako kwamba ukizalisha mimi nitaifuata serikali niwaambie kuna mkaa umekosa soko.
Ya kudumu.
Very good.
Sawa sawa.
Kajuna, hebu ongea kidogo.
Mr. Kajuna.
Mimi labda cha kuongezea hapa, nafikiri kuna stage moja hamjaiona
Ndio. Ipi baba?
katika hii mashine hii.
Ndio.
Hii mashine inafanya kazi tatu kwa mara moja.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa mtu sio rahisi kugundua kwamba inafanya kazi tatu kwa mara moja.
Ndio.
Ukiangalia matirio yetu hii tuliyoweka hapa,
Ndio.
mtu akigusa kama haogopi uchafu kama mimi, atakuta kuna mkaa ambayo ni kama mawe.
Unaweza kusema lami. Sawa sawa.
Sasa ikisha ingia hapa inasaga.
Inalainisha.
Inalainisha, inasaga kabisa, inakuwa chenga chenga hivi nani vumbi.
Ndio.
Alafu ndio tunatoa mkaa. Naomba jamani mtuashie kidogo mashine tuone, waone hizi nani hivyo na mkaa utakavyotoka utakavyokuwa.
Na wameupokeaje katika soko lako wateja?
Mimi siwezi kusema uongo.
Ndio.
Mimi ndio nimeanza, nazalisha kwanza, alafu ndio naenda sokoni.
Ndio. Sawa sawa. Thank you.
Maana siwezi kwenda sokoni kaja kwako kaambia mama, wewe unauza hapa chakula nini? Naomba nikuuzie mkaa, na mkaa nategemea kuleta mkaa wakati sina sample, sina nini.
Kweli.
Nitaona hawa watoto wa mjini hawa, na huyu mzee anazeeka vibaya huyu.
Sasa
Kitu ambacho sikitaki.
Hilo nalo neno.
Sasa kitu kingine, kuna matatizo na mafanikio.
Kweli.
Hii kazi naomba, nafikiri mtaalamu atakuwa ameshawaonyesha.
Changamoto hizo. Mengi tukatufahamisha.
Inahitaji moyo, inahitaji ujitume, ndio ili uweze kufikia
Kweli. Sana.
malengo.
malengo.
Malengo yako
Kwa mfano kama sisi jana tulipata janga la mafuriko.
ya maji.
Mashine zote hizi zijaa maji mpaka huku mchanga. Huu mchanga mnaoona hapo sio kwamba ni uchafu tumeurundika.
Ndio. Ndio.
Huu wote ulijaa humu ndani.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu bosi wetu alituambia kuna wageni wanakuja, na sisi tukafanya kila juhudi jitihada kusudi mfike mkute muone hali inavyokwenda.
Ndio. Halisi.
Naomba mgeuke nyuma pale, kulikuwa na rundo kubwa sana la mkaa.
Ndio.
Wote umeliwa na maji, kilichobaki ndio hicho.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo hayo ndio matatizo. Lazima mtu akiingia
Ulikuwa
Pole sana.
kwenye biashara asifikirie kwamba moja kwa moja atapata mafanikio.
hujauhamisha. Ulikuwa hujauhamisha.
Lazima akumbane na milima na
Na changamoto, changamoto lazima ziwepo kwenye kazi.
Sawa, hela mchezo, jasho ndio upate hela.
Hamna shida.
Labda kama kuna mtu mwenye swali anaweza
Mchezo.
Position pia muangalie
akaniuliza.
Eh.
ya kuweka.
Na sehemu ya kufanyia kazi ni muhimu sana.
Nafasi ndio, ndio.
Yes, location.
Eh, ni kweli
Location
Kama hivi unaona kuna bonde, usijitahidi ukae juu
location muhimu.
juu kidogo maji yasiingie.
kidogo. Yasiingie.
Sijui wewe kwa siku unazalisha gunia ngapi, Bwana Kajuna?
Kwa uwezo wa hii mashine ina uwezo wa kuzalisha tani 3 kwa siku, sawa sawa na gunia 30.
Ndio. Sawa sawa na gunia ngapi labda?
Lakini gunia 30 ni nyingi na ni chache kulingana na jitihada zako na watu wako unaofanya nao kazi.
Thank you. Ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukajikuta kwa siku unazalisha gunia moja kulingana na ulivyopanga kazi yako wewe mwenyewe.
Na wafanyakazi.
Okay.
Material zote zikiwepo zimekamilika na vijana wako unaofanya nao kazi na wewe ukiwepo kuangalia kazi yako utafikia malengo na kuzidi.
Ndio. Nadhani katika uji umetuonesha unga wa mhogo. Ningependa kuuliza labda sijui na ngano inaweza kafaa katumika kukorogea uji wa kutengenezea hiyo kitu.
Jamani, huyo Kajuna ni mwanafunzi kama nyinyi na mimi nategemea nyinyi mtakuwa walimu. Kwa hiyo kuna maswali ya Kajuna, kuna maswali ya kwangu.
Na maswali yako. Sawa.
Kwa kawaida ukiwa umefuga mbwa nyumbani alafu ukapika chakula, akiona wageni anajua chakula chake kitaliwa na wageni, anakuwa mkali kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo
Yanakuhusu wewe mwenyewe topo.
kwa hiyo ninachopenda cha kwanza, nyinyi mkawe walimu kwenye kazi hii.
Sawa. Sawa la.
Lakini mwisho tunakwenda hayo maswali ya aina ya gundi na nini.
Ndio.
Ukisema tunataka mashine, wakati tunaanza kuinstall mashine, wewe tunaanza na mafunzo na ukusanyaji wa taka na kufanya carbonization.
Ndio. Yote utayafahamu. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi iliyopo kwenu ni jiji wamewaambia wana fungu la kuwapeni nyinyi.
Ndio. Ndio.
Sasa ni kitu cha ajabu endapo watu umeambiwa una njaa, umeambiwa chakula hiki hapa.
Alafu sema nitakula baadaye.
Kwa tunaomba
Asante, tunashukuru.
alafu je, kuna size nyingine?
Haya.
Sasa mtaalamu huu ina maana hauwezi kukatwa na kisu, ina maana mpaka upokee na mikono tu.
Okay.
Maana tuulize ushakuwa kiwandani.
Naam.
Tujue bwana Muniru.
Nadhani tatizo la semina ndio lile nilisema tunaongea hatusikilizani. Nilishasema kule, niliongea hivi kwamba mashine hiyo moja ina uwezo wa kutoa aina nyingi za ukubwa wa tofauti wa mkaa, na kwa haraka haraka tu sijawaeleza mahitaji ya huu mkaa kwa kiwango kikubwa.
Sawa sawa.
Kuna mkaa mkubwa zaidi ya ule mliouona ukifanya kazi ambao unatakiwa kutumika kwenye viwanda tu. Kuna viwanda vinatumia kuni, maboila yale yanatumia kuni kwa siku tani 3, tani 4 kwa siku, yanahitaji mkaa huu.
Sawa sawa. Au hospitali.
Tumeshaenda kufanya demonstration na mkaa umekubalika. Kwa hiyo mashine ina uwezo wa kukutengenezea mkaa wa kiwandani, mashine ina uwezo wa kukutengenezea mkaa wa mashuleni na kwenye barbecues kama pale tulipoenda, na mashine ina uwezo wa kukutengenezea mkaa wa nyumbani.
Hospitali.
Mkaa wa nyumbani ni kipimo hicho ambacho saizi Bwana Kajuna atawaonyesha.
Okay.
Kwa hiyo ndo manyumbani.
Asante sana, tunashukuru.
Asante, tunashukuru.
Lazima.
Mungu akubariki tena ndo. Wako bize
Inategemea na
Shukrani.
aendelee kukuongoza.
Haya, kazi njema Bwana Kajuna. Asante.
Yaani utajiri uliokusudiwa.
Kabisa. Sawa sawa.
Yaani utajiri
Kweli. Yaani tumefarijika sana na mambo hayo.
uliopitiliza wa unga muhogo.
Tumefarijika.